Leo turudi hapa nchini Tanzania na tuweze kuiangaza historia ya moja ya star bora kweli kweli ambaye aliweza kufanya vizuri kwa kipindi hiko, ambapo jina lake anajulikana kama Johari, lakini jina lake kamili anaitwa Blandina Changula. Alizaliwa mkoani Shinyanga, Tanzania mnamo tarehe 28 Julai mwaka 1984, na leo tunaenda kuiangaza historia yake. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, basi uweze kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali. Blandina alipata elimu ya msingi katika shule ya Bugoi mwaka 1990 hadi mwaka 1997 alipoweza kumaliza darasa la saba na kujiunga katika shule ya sekondari ya Kutwa ya Buluba iliyopo Shinyanga mwaka 1998 hadi mwaka 1999. Akiwa kidato cha pili alihamishwa katika shule ya bweni ya Kanawa huko huko mkoani Shinyanga mwaka 1999 hadi mwaka 2000, na mwaka huo huo baada ya kuingia kidato cha tatu akahamishwa tena shule, na hapo alipelekwa pale jijini Dar es Salaam kusoma katika shule ya Grains iliyoko maeneo ya Temeke kabla ya kuhamishiwa Ubungo, shule ambayo aliyomalizia kidato cha nne mnamo mwaka 2001 ndipo alipoweza kumaliza kidato cha nne. Blandina ama wengi humfahamu kwa jina la Johari, anatokea kundi la Kahole Sanaa Group. Ni kundi ambalo linafahamika sana nchini Tanzania kwa kutoa nyota wengi waigizaji. Blandina naye ni mmoja kati ya nyota hao, mfano Steven Kanumba, Vincent Kigosi, wengi hupenda kumuita Ray, na yeye aliweza kupita katika kundi hilo. Hapo awali Johari alikuwa na mahusiano na mkali bwana Vincent Kigosi ama wengi hupenda kumfahamu kwa jina la Ray. Hivyo waliweza kutengeneza kampani yao ama kampuni inayojulikana kwa jina la RJ Company ambayo inafanya kazi ya kuzalisha filamu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, na kampuni yao imeshaweza kusimamia filamu mbalimbali kama Bed Rest, Bad Luck, Wrong Hope, Peace of Mind, Fair Decision na baadhi ya filamu nyingi kweli kweli ambazo kampuni hiyo imeweza kuzisimamia. Lakini wawili hao waliweza kuachana na mkali bwana Vincent Kigosi aliweza kupata mahusiano mapya, na hapo aliweza kumuoa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Chuchu Hans. Tuachane na hayo ya Ngoswe, tumwachie Ngoswe, na ya Kaisari tumpe Kaisari. Baadhi ya filamu alizoigiza Johari: Sikitiko Langu, Johari 1 na 2, lakini Dangerous Desire, Dar to Lagos. Hizo ni filamu chache kati ya nyingi ambazo Johari ameweza kuzishiriki, na baadhi ya wahusika ambao wameshawahi kucheza nao, mtu kama Steven Kanumba, Vincent Kigosi, hao ni watu ambao ni maarufu kweli kweli na alikuwa akicheza nao filamu mbalimbali. Katika historia yake ya maisha, Johari alikuwa akipitia maisha magumu kweli kweli, hasa katika swala zima la kuweza kupata mtoto, lakini alifanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja baada ya kuachana na Vincent Kigosi ama Ray. Hii ni Best TV ambayo inakuletea simulizi mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Ukiwa kama mdau wa muziki, unaweza ukashare experience na kitu gani ambacho umeweza kukikumbuka kuhusiana na uhusika ambao walishawahi kucheza Johari, ambaye ni moja ya star mkubwa kweli kweli kutoka hapa nchini Tanzania. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.